Mimi Muislamu, najua sisi tunaendana na Kiislamu.
Na Kiislamu. So wewe hata huwezi enda kanisa.
Haya, hapana.
Unaendana na Islamu kabisa.
Si ndio?
Naabudu Mungu moja na kama naabudu mwanaume peke yake na wanawake Hiyo ndio Uislamu.
peke yao, yes.
Alikuwa amesema ni Mungu.
KWANI MUHAMMAD ni Mungu?
Muhammad hapana Mungu. Sikiliza, Muhammad ni nani?
Muhammad ni nani?
Hebu tueleze. Mimi napenda kuulizwa mambo ya Uislamu sana kwa sababu napenda nyinyi mjue Uislamu. 18:110 Muhammad ni nani?
18:110.
Ndio.
Inasema hivi. Nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu. Inasema waambie bila shaka mimi ni binadamu kama nyinyi.
Muhammad ni binadamu kama sisi sallallahu alaihi wasallam.
Isipokuwa nimeletewa wahi tu.
Ndio.
Yani ufunuo ndio tofauti yangu. Ninaletewa wahi, yani nafunuliwa kwangu ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu, engai nabo.
Unasikia? Muhammad analetea ufunuo kwamba Mungu ni gapi?
Ni Mungu ni mmoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao Yusuf Da-WAA, karibuni tena katika mtandao wenyewe, tukiwa katika matembezi ya da-WAA MITAANI. Usisahau kwamba yote tunafanya kwa ajili ya Allah. Tunasema wama alaina ila albalagul mubin, haikuwa juu yetu ila kufikisha ujumbe ulio wazi. Na leo unavyotuona hapa tuko Nyeri County. Ni county ambayo ni imepata baraka sana kama unavyoiona. Ni county ambayo kila saa kuna mvua, iko hali yake ya hewa iko sababa. Katika kaunti hii ya Nyeri na Nyeri Town kuna misikiti takriban 8, lakini bado ujumbe haujafika namna unavyotakana, kwa sababu utakuta kwamba Uislamu hauenezwi namna unavyofaa kuenezwa, na ni wengi pia katika kaunti kama hii hawajui Uislamu. Ni wengi pia wanakashifu Uislamu, wakisema Uislamu wengine wanaelewa ni dini ya mashetani, dini ya majini kama wanavyofundishwa huko katika mitandao na kina Dasha huko. Na juzi tuliona katika kuna kada moja Dasha aliwachilia akisema kwamba hii da-WAA MITAANI kwanza inamuumiza sana roho, kwa sababu alikuwa anasema kwamba tunatembea da-WAA MITAANI huku tukiwaeleza watu sinagogi ni msikiti, na akawa akikiri katika ile kada kwamba hakuna ukweli, na kama sinagogi ni msikiti, Biblia moja peke yake ndio inayodai. Akadai Biblia ya King James Version ya 1952. Dasha ni muongo kama tunavyomuelewa, ni muongo wa kawaida, kwa sababu tuko na Imprimatur Bible ya Catholic inasema sinagogi ni msikiti. Kuna Bible Society ya Kenya na Tanzania inasema sinagogi ni msikiti. So hauwezi kusema ati ni Biblia moja, na aliyeandika kwa Biblia sio Muislamu, itabidi akubali yaishe. Hivyo ndivyo imeandikwa na ikakauka, so akubali hivyo hivyo. Tuko katika matembezi kidogo, naona ndugu zetu kutoka kaunti zingine. Habari gani Masai?
Salama baba.
Soma.
Sopa.
Umetoka kaunti gani?
Kajiado.
Kajiado. Unatembea kweli. Kajiado ni mbali, umevuka Nairobi mpaka Nyeri.
Ndio maisha baba.
Nyeri unaionaje hii Nyeri?
Nyeri iko sawa kabisa.
Iko sawa?
Ndio.
Hapa inatakana kwanza wewe ukuwe Muislamu upate bibi ya Kiislamu hapa, unaonaje?
Ndio, yuko alshal hiyo kabisa yuko. Iko sawa kabisa.
Hapo iko sawa kabisa. Na unajua wewe ni Masai, Masai anawaga 1, 2, 3, 4. Ama si kweli?
Tunaoa hadi zaidi 10.
Na sasa wewe huwezi kuwa Mkristo, maana Kristo na wangapi?
Hapana.
Kanisani iko kuwa bibi mbili?
Hapana.
Na wangapi?
Mmoja.
Huyo ajui. Wewe hapana jua.
Ni mmoja, lakini according to our tribe Masai tunaoa zaidi more than 2 wife. Ndio, maisha hiyo.
Nayo hiyo kulingana na Masai inapelekana na Islamu.
Ndio,
Hii Masai inapelekana na Uislamu, maana katika kulingana na Islamu unaoa more than one wife.
Ndio.
Hii unakaa na moja kama toshi baya.
Hapana, hiyo si polygamy. Polygamy.
Alafu unaona kitu.
Wengine Masai nasema engai nabo, engai
Ngai nabo.
Si ni kweli?
Ndio.
Islamu nasema Mungu ni gapi?
Moja.
Moja.
Ndio.
Wewe kwanza nimesikia paka unajua Kizungu, ina maana ulienda shule wewe.
Sijaenda na neno okota okota huku. Mzee huyu aongee na support kiasi.
Wewe ulienda shule?
Nasema Mungu ni mmoja.
Yes, ndio.
Wewe unaonekana umesoma, wewe sio ile Masai.
Mimi sijaenda shule ila naokota okota huku njiani.
Wewe.
Ndio.
Hujaokota tu.
Ndio.
Lakini unaamini kwamba Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Na unaitwa nani rafiki yangu? Mimi naitwa Yusuf.
Hata mimi naitwa Ima.
Iba.
Ima.
Ima.
Eh.
Na wewe ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Israeli.
Israeli. Ukitaja hivyo mtu nasikia kama anatoroka.
Hapana.
Unajua kuna malaika moja anaitwa Israeli, yeye ndiye hutoa roho za watu wale ambao wanakufa, yeye ndiye anatoa roho yao. Kumbe wewe unaitwa Israeli. Wewe ni Mkristo Muislamu?
Mimi Muislamu, najua sisi tunaendana na Kiislamu.
Na Kiislamu. So wewe hata huwezi enda kanisa.
Haya, hapana.
Unaendana na Islamu kabisa.
Si ndio?
Naabudu Mungu moja, na kama naabudu mwanaume peke yake na wanawake Hiyo ndio Uislamu.
Peke yao, yes.
Na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Wewe Mkristo unaenda kanisa gani?
Sio Roman Catholic.
Wewe Mkatoliki ile ya baba.
Ndio. Ndio.
Unaamini Baba Mtakatifu?
Kabisa.
Hiyo ni makosa. Najua Yesu.
Yes, ndio.
Yesu ni nani?
Yesu ni muumba nchi na mbingu.
Yesu ni muumba nchi na mbingu?
Ndio. Ndio.
Sio kweli.
Kwa nini?
Tukuoneshe kidogo katika Biblia hapa. Hebu nipatie hiyo Biblia. Nifungulie nini? Mathayo 1:18.
Mathayo 1:18.
Masai anasema Yesu ndiye muumba mbingu na Hiyo hii hapa, hii hatuna shida, hii nasema ni Islamu.
Na nchi.
Hiyo inakuja kwetu. Sawa.
Inasema hivi 1:18. Inasema kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Kumbe Yesu Kristo alifanywa nini?
Alizaliwa, si ndio?
Mungu nazaliwa.
Mungu, si ndio? Hiyo
Mungu naweza zaliwa?
Hiyo ni ngumu kiasi.
Hiyo ni ngumu kiasi, ndio nakwambia Yesu hapana Mungu, maana Yesu kazaliwa, Mungu hapana Hapana zaliwa, Mungu hapana zaliwa hata kidogo.
Ndio. Zaliwa.
Na alafu angalia, hebu Luka 2:21.
Luka 2:21.
Hapana sema Mungu muumba mbingu na nchi alafu nazaliwa. Hebu sikia.
Luka 2:21 inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Ndio. Ndio. Siku 8 Yesu amefanya nini?
Aliitwa nani? Ametahiriwa.
Hiyo nyinyi mnajua, Masai mnaenda jadoni.
Si ndio hiyo?
Mnaenda kukata.
Hiyo lazima na sisi tujue hiyo. Hiyo ndio sheria yetu.
Yesu siku ya 8 amefanywa nini?
Ametahiriwa.
Mungu unaweza tahiriwa?
Hiyo.
Na nani kinatahiri muumba mbingu na nchi?
Si ndio hapo sasa?
Ndio nakwambia hiyo, wao wamedanganya wewe. Wametoka ng'ambo wakakuja wakadanganya Masai, ukasema Yesu ndiye muumba wa mbingu na nchi.
Sawa. Sawa.
Unaona? So uamini Mungu mmoja ambaye si Yesu. Mungu ambaye ametuma Yesu. Sikiliza andiko 17:3. Unaona vile anapotea huyu ndugu yako? Nasema Yesu ni Mungu na anatahiriwa. Hatari.
17:3 Yohana inasema hivi.
Ndio.
Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Yesu anasema uzima wa milele tumjue Mungu gapi?
Moja.
Na Yesu ametumwa na nani? Yesu ni mtume. Ametumwa na Mungu.
Na Mungu.
So kuna Mungu na kuna Yesu. Na hapana ita ile mzee ya kanisa baba. Hiyo iko makosa kubwa. Yesu anasema nini? 23:9 Mathayo. Leo ni Jumapili nahubiria wewe.
Wala msimuite mtu baba duniani.
Yesu anasema wala msimuite mtu baba duniani.
Maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Yesu anasema tusimuite mtu baba duniani, maana baba ni mmoja ambaye yuko wapi?
Mbinguni.
So ile ya kanisani hapana ita nini?
Baba.
Hiyo ya kanisani naoa.
Nani mtu wa kanisani? Si ndio lazima aoe.
Father anaoa?
Hapana, aoe.
Na za wewe unaita baba, baba ya nani na hapana oa? Alipata watoto vipi?
Hapa sio basi ndio hiyo ndo
Wamedanganya wewe Masai. Rudi nyumbani kuwa Muislamu. Unaona?
Mambo ya Mungu.
Habari gani ndugu?
Sasa hapa ni kanisa.
Kila mara ni kanisa.
Acha zako. Hii eleweka.
Wewe unafaa kwanza silimu wewe. Unafaa usilimu wewe. Ukuwe Islamu. Unaona? Unaona kuna wengine hapana ijielewa. Unaonaje leo ukuwe Muislamu?
Endeni, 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 nimekaa sawa, endeni. Endeni.
Uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Anasema ako sawa, ni katika Dawa Mitaani tukiwa pande za Nyeri. Na hapa ni nyumbani hasa kuzaliwa Nyeri. Tunazidi kutembea. Kwa hana hati ya moto.
Uteye na oru.
Habari gani? Hata lakini wewe ni Masai.
Mimi Masai ila hapa si ni lugha ya tuko kwenye hiyo lugha.
Na unajua Kikuyu? Wewe ni kweli, lakini ni vizuri kuingiliana na watu na kuishi na alaykum salam.
Asalamu alaikum.
Wewe ni Muislamu?
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe ni Muislamu?
Mimi Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Mbona hutaki? Si salamu.
Asifiwe. Haya, wacha tumsifu. Asifiwe. Sio makosa. Sasa ndugu yangu, leo ulienda church?
Leo nimeenda church, ndio nimetoka muda wa saa 8 nikaja hapa.
Ukaja kutafuta kibarua.
Nasaligi APCT. Nasaligi APC. Yaani Free Pentecost Church.
APC. Free Pentecostal Church. Nashukuru. Unajua kujua Mungu sio kitu baya. Ni kitu kizuri kwa sababu sote tumeumbwa na Mungu. Na tuko hii dunia kwa sababu ya Mungu.
Kweli.
Ukiona mtu hapana jua Mungu, huyo mtu hafai hata kuishi dunia.
Kweli.
Kwa sababu lazima tujue kama hata kama umekuja kutafuta hii riziki hauwezi pata bila Mungu.
Bila Mungu.
Yeye ndiye analetea sisi kila kitu. Hata kama tutaona kuna mtu ataona ni bidii yake, lakini hakuna bidii ya mtu.
Hamna.
Yote inatoka kwa Mungu.
Yote anatoka kwa Mungu.
Sasa sijui kama unaweza kuwa na swali ungependa kuuliza kuhusiana na Waislamu. Mimi ni Muislamu.
Mimi nimetembea ndani ya Uislamu.
Ndio.
Nimeenda Wajir, nimeenda Garissa, nimeenda Kaloka.
Ndio.
Kwa hiyo nimekaa nanyi.
Ndio.
Kiislamu na Kristo ni dini tu tofauti.
Ndio.
Ila wanatafuta Mungu hii Ila kwa kiundani ya kibinadamu ndio wanakuja kupishana.
moja.
Mohamed naye sijui mnaamini, kwa nini mnaamini Yesu? Yesu sijui ni anasaliwa, Mungu anasaliwaga.
Kwani wanaamini Yesu ni Mungu?
Siamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Oh, Na mwingine alikuwa amesema ni Mungu.
sio Mungu. Kwani Mohamed ni Mungu?
Muhammad hapana Mungu. Sikiliza, Muhammad ni nani?
Muhammad ni nani?
Hebu tueleze. Mimi napenda kuulizwa mambo ya Uislamu sana. Kwa sababu napenda nyinyi mjue Uislamu.
Inasema waambie bila shaka mimi ni binadamu kama nyinyi.
Muhammad ni binadamu kama sisi sallallahu alaihi wasallam.
Isipokuwa nimeletewa wahi tu.
Ndio.
Yani ufunuo ndio tofauti yangu. Ninaletewa wahi, yani nafunuliwa kwangu ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu, engai nabo.
Unasikia? Muhammad analetea ufunuo kwamba Mungu ni gapi?
Ni Mungu ni mmoja.
Lakini yeye ni binadamu maumbile yake. Sio Muhammad sio Mungu. Kama vile vile hata Yesu alikuwa binadamu. 8:40 Yohana. Sikiliza. Yesu alikuwa binadamu 100 kwa 100.
8:40 kitabu cha Yohana Mtakatifu.
8:40 Yohana.
8:40 Yohana inasema hivi, mzee wetu tunamfundisha tu pole pole. 8:40.
Ndio.
Inasema 8:40. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoyasikia kwa Mungu.
Unasikia? Hata Yesu anasema yeye ni mtu Amesikia neno la kweli kutoka kwa Mungu.
kabisa. Sasa ngoja hapo sasa. Sasa unaona matamko ya Muhammad na Yesu wote walisema ni watu.
Ndio.
Si ndio? Na nyewe Waislamu mnajua Muhammad ni mtu na sisi tunajua Yesu ni mwana wa Mungu.
Hapo ndipo naharibu. Mwana wa Mungu wapi? Na wewe ni mwana ya nani?
Na mimi ni mwana wa Mungu.
So wewe na Yesu mnaitana vipi?
Ila mimi
ikiwa Yesu ni mwana wa Mungu na wewe uwe mwana wa Mungu.
Ila mimi Na Yesu si ni mwana wa Mungu?
Masai mtaitanaje? Yesu. Na wewe?
Na mimi naye ni mwana wa Mungu niliyosaliwa.
Na Yesu mnakuwa nini?
Sikia.
Ndio mbaya.
Tukiwa tunabishana hivyo hatutaelewana.
Mnakuwa ndugu.
Tufundishana tu pole pole.
Fundishana wala sikubishana.
Ndio. Inakuwa wewe ni ndugu ya Yesu. Unaona, kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu na wewe ni mwana wa Mungu. So nyote mnakuwa ni madugu. Unaona? Lakini kulingana na Uislamu, Mungu hazai, hazaliwi. Mungu hana mtoto. Na hata Yesu mwenyewe anajiita mwana ya nani? Sikiliza. 10:45 Marko.
10:45 Marko inasema
Wewe kaa mbali, kaa mbali. Peleka gamu mbali. Hii ndio shida, hii ndio matatizo. Watu wanazaa watoto na hawaangalii watoto yao. Hii ndio matatizo. Soma andiko.
kwa maana mwana wa Adamu, Marko 10:45.
Marko ngapi?
Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika na
Ndio. Unaona?
Na kutoka nafsi bali kutumika na kutoa nafsi yake
Yesu anasema,
yake fidia ya
iwe fidia ya wengi.
so andiko Yesu anajiita mwana wa nani? Hapa.
Mwana Adamu.
Ni mwana wa Adam. Na mama yake alikuwa anaitwa Mariam. Watu wengi kwa sababu Yesu hakuwa na baba ya kuzaa. Si unajua Yesu amezaliwa na miujiza. So kwa vile ni mtoto ni miujiza ya Mungu.
Na miujiza.
Hakuna mtu nalala na Mariamu napata mimba. Hiyo ni kazi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Kwa sababu alizaliwa na Mariam peke yake akaitwa nani? Twende katika kitabu cha Marko 6:3.
Marko 6:3.
Naam.
Marko 6 mstari wake wa 3.
Mstari wa 3.
6:3 Marko.
Marko.
Inasema hivi, huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose.
Kumbe alikuwa Yesu akijulikana kama seremala mwana wa nani?
Yakobo.
Ya Mariam.
Mariam.
Maana alikuwa na mama. Na sisi tunapenda Yesu, sisi Waislamu.
Mnapendaje na mjui si mna?
Hatuchukii Yesu. Tunapenda sana. Hebu sikiliza Korani inasema nini? 3:45. Sisi hatuchukii Yesu, hapana chukia.
Qur'ani 3:45.
Unajua mwingine akiona sisi anaona hii ni adui ya Yesu, hawa wanapiga Yesu. Hapana, sisi hapana piga Yesu.
45 hapo tatu.
Qur'an 10:45. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Jina la mtoto ni Masihi Isa mwana wa Mariam,
mwenye heshima katika dunia
ambaye ameheshimiwa duniani na ahera.
na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Unasikia? Korani inasema Yesu iko heshima duniani na kule mbinguni, na ni miongoni mwa wamepelekwa mbele na Mungu.
Kabisa.
So sisi tunatambua nani? Yesu.
Yesu.
Tena tunatambua ni Bwana. 3:39. Usije ukadanganywa ati Waislamu wanapiga Yesu. 3:39. Sikiliza.
Mara malaika wakamlingania
Mara malaika wakamlingania, huyu ni Zakaria.
hali amesimama akisali nyumbani, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto umuite Yahya, atakayekuwa mwenye kumsadikisha kwenye mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwake Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa, na atakayekuwa bwana kabisa
Ndio. Mtume. Ndio. Yesu atakuwa ni Bwana kabisa na mtawa.
na mtawa na nabii anayetokana na watu wema, nao ni nyinyi.
Kumbe hata Korani inasema Yesu ni nani?
Ni Bwana.
Ni Bwana. Sasa ukisikia mtu akipiga Islamu vita,
Na sisi wenyewe tunasema tu Yesu ni Bwana.
si unaona? Ukisikia mtu anapiga Uislamu vita, unajua huyu hata bado soma.
Hajatimiza mapenzi ya Mungu.
Ndio. So
Wewe ukija ukipiga Wakristo vita hujatimiza mapenzi ya Mungu. Na mimi nikipiga Waislamu vita sija
kupiga vita ni makosa. Ile iko ni kuelekezana.
Ni kuelekezana.
Ukiona mimi kidogo nimeenda hivi kona na niambia hapana.
Maana lazima uende, maana sisi ni binadamu. Lazima upinduke kidogo, lakini kuelekezana na kufundishana ni jambo la
Ni kweli. Kweli. Na mimi nashukuru kwa sababu kwanza nimefurahi kukutana na wewe ambaye kidogo unajielewa, unajua namna ya kuongea na watu, unaelewa kwamba hakuna fujo, hakuna nini, ni maneno ya Mungu Na unaelewa mambo ya Mungu.
Asante. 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 Kabisa. Kabisa. Si unaona mpaka nimekuambia nimeenda mpaka kule kwenu kabisa. Kwa hiyo mimi nimetembea, najua wote tunategemea Mungu.
Ndio. So nashukuru sana.
Asante, Kazi njema.
na ubarikiwe sana.
Muwe na amani.
Ndio.
Nyeri kuna amani ya kutosha.
Kabisa, Nyeri iko amani.
Tuchape kasi ya Mungu.
Ndio.
Tujue, tuwajulishe, maana kuna wengine hawana dini.
Kweli.
Asipokuja Kiislamu waje Kikristo, tujue, maana wote tunaangalia nini? Mungu.
Akuja huku akipita akija kwa Uislamu. Ni katika Dawa Mitaani tukiwa Nyeri County. Hao ni ndugu zetu kutoka Kajiado County ambao ni ndugu wazuri pia wanapenda maneno ya Mungu. Kufikia hapo, assalamu alaikum.
Zakayo. Toa Zakayo.
Unaitwa Zakayo? Ndiule Zakayo haruruka umuthi ndi mugeni waku na niĩ ndatuĩka mũgeni waku ũmũthĩ. Zakayo, we kulingana na ũrĩa ndĩrona ni kama we ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Mkristo, leo umeenda church ama bado unazunguka zunguka tu?
Nimetoka tu church saa hizi.
Umetoka church saa hizi. Pengine kuna jambo ungependa kujua katika Uislamu, kuna kitu ungependa pengine kufahamu, unasikiaga Waislamu hivi ama vile, kuna jambo ungependa kujua kuhusiana na Waislamu na Uislamu pengine?
Waislamu tu nikuuliza kitu.
Uliza, ni haki yako kuuliza.
Nyinyi ni Waislamu?
Sisi ni Waislamu kabisa. Tena mimi nilikuwa mkorino kama wewe. Twathomaga na Johana, nowe Johana ũrĩa ũcinaga mbembe harĩa.
Ulikuwa mkorino na afu wewe.
Unaona tulikuwa tunasoma na Johana. Unamjua yule anauzaga mahindi pale kwa samaki?
Nikaa.
Nimezaliwa hapa hapa. Unajua hapo Vitibi? Kuna siku nilikuwa mkorino hapo, nikasilimu nikaja nikawa Muislamu.
Unakaa?
Unaweza kuuliza swali?
Sina maswali. Labda nikuulize tu.
Uliza.
Unajua mnasema Korani, sijui Korani. Na nikisikia na hubiri wengine naona ka hazina yani hazipelekani na Biblia takatifu.
Ndio.
Ni ukweli ama nini?
Ndani yake kuna kwingine kuna ukweli na wengine maneno yale yako na ukweli na yanaweza kuwa hayana ukweli. Kwa sababu kitu moja, kuna maneno ambayo yanapelekana na kuna maneno ambayo hayapelekani. Sasa kuna sababu ya kutopelekana na kuna sababu ya kupelekana. Sasa nisikilize vizuri. Hebu nikufungulie Qur'ani 5:47.
5:47.
Ushawaiona Qur'ani?
Hapana.
Ndio hii, iangalie. Uelelia.
Nimeiona.
Ndio hii.
Kiarabu inatafsiriwa na Kiswahili ama na Kikuyu ndio Qur'ani.
Ndio hiyo. 5:47.
5:47.
Guy, saa hizi hii nini unapeleka wapi?
Nini?
Hii nini video unachukua?
Hizi ni zetu za online kwa YouTube. Haziendagi mbali.
Watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu.
48.
48. Na tumekuteremshia kitabu
Hii kitabu cha Qur'ani kimeteremshwa
kwa ajili ya kubainisha haki,
ili kioneshe ukweli, kibainishe haki,
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake,
na Qur'ani inasadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake,
na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa,
na Qur'ani inahukumu vitabu vya kabla yake kama haya ndiyo yaliyoharibiwa Au ndiyo yaliyosalimika.
au ndiyo yaliyosalimika.
So katika vitabu vya kabla ya Qur'ani ambayo ni Biblia hiyo nasema, kuna mambo yako salama ambayo unaweza kuyapata hapa, na kuna mambo yameharibiwa kwa Biblia
niko kwa time, niko kwa time, niko kwa time.
Sasa kwa hiyo time nataka nikupe andiko moja ambalo linaonyeshana Biblia imeharibika ukiendaga 8:8 Yeremia. Biblia iko na makosa.
Andiko moja ukienda.
Ukiendaga 8:8.
Yeremia 8:8.
Wagithomo nilitoka huko ni hiyo balaa. Amekimbia kabisa baada ya kujua ukweli. Wanaitwa Wagithomo. Hiyo ndio dini tulikuwa zamani ya kufuga vileba namna hiyo. Allah akatuchunja akatutoa huko, tukawa tunatangaza la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, na tunajivunia kuwa Waislamu. Salamu alaikum.